Sababu ya 17 ni kwamba hutakiwi kukata tamaa kwa sababu umeumbwa kulingana na kusudi. Uwe ni mrefu, uwe mfupi, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe mlemavu au na viungo vyote, vyovyote ulivyo, kusudi ndo lilihitaji mtu wa namna hiyo. Kwa hata kama ni kipofu, hata kama huna mikono, huna miguu, yani sio ule chagua kuwa hivyo, lakini ni kusudi lilihitaji mtu wa design yako. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza, amini sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi wake anapita mahali wakamwona mtu kipofu, alafu wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, hivi kati ya huyu au wazazi wake ni nani aliyefanya dhambi mpaka mtu huyu azaliwe kipofu? Yesu anajibu kwamba hakuna aliyefanya dhambi, hii imekuwa ili kazi za Mungu au kusudi la Mungu kwa mtu huyu liweze kujidhihirisha. Kwa hivyo vyovyote ulivyo isiwe ni sababu ya wewe kukata tamaa, kwa sababu hivyo ulivyo unalingana na kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Yaani kusudi lilihitaji mtu wa namna yako. Kwa hiyo tofauti yako ya kimwili au vyovyote ulivyo isiwe sababu ya wewe kukata tamaa, kwa sababu kusudi lako lilihitaji mtu wa namna kama yako. Usikate tamaa.